Yangu Aisha, hapa nyumbani kwako ni pazuri. Aisee, unaishi pazuri sana.
Asante Kimaro, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Sema tu bahati mbaya ni kwamba mume wangu anarudi usiku. Kwa hiyo yani nilikuwa natamani pia ungekutana na mume wangu, maana ni muda mrefu Kimaro tangia tumemaliza chuo. Miaka kama 7 hivi nyuma jamani. Lakini haujabadilika Kimaro, yani uko vile vile, kipara chako, muonekano tangia uko chuo. Kimaro bwana.
Ndo uumbaji tu wa Mungu huo. Watu wengine hatuzeekagi, yani tunafanana vile vile. Yani toka tumezaliwa unakuta yani tuna muonekano fulani hivyo wa uzee uzee na hatuzeeki tena hivyo mpaka uzeeni hatuzeeki. Tuachane na hayo. Sasa rafiki yangu Aisha, mimi natafuta mchumba. Yaani hapa nilipo nimeteseka kweli kweli kupata mchumba, lakini sasa sielewi, sijui nitafanyaje fanyaje. Huna marafiki zako ambao unawaamini kweli wanafanana na wewe, tabia njema na nini? Maana yani namuonea wivu kweli kweli mme wako, maana yani tangia huko chuo ulikuwa unajiheshimu, unajitambua, alafu ni mtu fulani hivi unapenda masomo, ulikuwa una concentrate sana na shule.
God have mercy upon us.
Lakini sasa haikuwa bahati yangu, lakini sasa naamini ndio na marafiki zako ambao wanafanana fanana na wewe. Haiwezekani kabisa ukawa umekosa. Embu, haiwezekani kweli eti Aisha nikapata.
Kwa marafiki zangu okay, nimekumbuka. Rafiki yangu mmoja anaitwa Jeni na leo anakuja hapa. Alikuwa sema mida fulani atafika hapa. Naamini atakufaa bwana. Anajiheshimu hata yeye mwenyewe. Tabia zingine sijui sana maana mimi ni mwanamke naye ni mwanamke. Sasa mengine utamchunguza yeye mwenyewe ila anajiheshimu kwa kweli. Ngoja aje hapa. Nikukutanishe naye basi mzungumze. Nitakuintroduce tu vizuri. Lakini kabla ya yote, kwani Kimaro unajishughulisha na nini?
Mimi kwa sasa kwa kweli nimeajiriwa kwenye supermarket inaitwa Masawe Supermarket. Hiyo supermarket ni kubwa na shughuli pale ni nyingi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimejishikiza pale, nimeajiriwa. Unajua tena ajira zilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo mimi niko pale kwa kweli nafanya kazi na najituma na napambana. Sasa hivi nimeweza kupanga chumba na sebule. Kwa hiyo naamini kabisa hapo kuanzia hapo tunaweza nikipata mtu anajituma na yeye mwenzangu tunaweza tukapambana tukafikia kwenye malengo fulani hivi. Siwezi kufeli kabisa.
Cha muhimu ni kufanya kazi Kimaro. Yaani cha muhimu ni mtu atoke nyumbani aende akafanye kazi atafute kipato. Haya mambo mengine ya utajiri, sijui pesa nyingi, sijui mafanikio makubwa, hayo mnatafuta wote. Sasa ukisema tena wewe akute ni tajiri, huo utajiri umeupambana saa ngapi? Mje mpambane wote. Na nasikia kuna mtu anagonga, labda mimi ndo huyo Jeni atakuwa ameshafika. Ngoja nimkaribishe, alafu naamini karibu Jeni, Jeni, na ingia tu. Mlango uko wazi. Jamani, habarini za hapa, mnaendeleaje? Salama Jeni rafiki yangu, karibu ukae. Yaani tena umefika wakati mzuri kwetu, kuna mazungumzo mazuri hapa. Yeye mwenyewe anakuhusu fulani hivi, njoo basi tuongee. Jamani, yanihusu na mimi. Haya, ngoja nikae.
Aisha, ise una marafiki wazuri, rafiki yako ni mrembo. Karibu sana dada. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kweli nimuone rafiki mmojawapo wa rafiki yangu Aisha.
God have mercy upon us.
Kwa kweli Jeni umeumbika.
Kimaro na yeye una vituko. Haya bwana, ngoja basi ni nani wa introduce hapa, mfahamiane kidogo. Rafiki yangu Aisha, kwa kweli kwanza karibu sana jamani. Yaani nilikuwa nimekumisi alafu kabla karefu kamepita hapo, wewe naye unapotea mno. Unajifungia nini? Kujifungia wapi rafiki yangu Aisha? Yaani mambo tu yanakuwa mengi. Siku hizi uchumi tena sio unasumbua. Basi unakimbizana na kazi na nini? Mbona unadhani hata najifungia ndani basi? Yaani kupotea kwenye kazi, yaani saizi shughuli zimekuwa ngumu. Unakimbizana kule, unakimbizana huku. Sio unajua kazi zetu za procurement, unatumwa kule, unatumwa huku kununua bidhaa huku. Na unajua tena ukifanya kazi serikalini, afu wewe ni procurement. Yaani kazi ni nyingi, shosti yangu acha tu. Basi shoga yangu yote 9, 10, leo niko na rafiki yangu hapa anaitwa Kimaro bwana. Yaani Kimaro bwana hajaoa bado. Alikuwa anatafuta mchumba, basi akaniuliza swali la kichokozi hapa, akaniambia hivi, una rafiki yako yoyote yule ana tabia njema kama wewe? Ametulia mwenyewe, atafuta zake maisha tu. Nikasema nikafikiria, nikasema na rafiki yangu mmoja hapa bwana. Yaani rafiki yangu ni shosti yangu wa karibu sana, anaitwa Jeni. Huyo Jeni anajitambua, anajielewa, anajiheshimu. Nikasema ngoja nikuintroduce kwa rafiki yangu. Rafiki yangu mwenyewe ndio huyo hapa, anaitwa Kimaro Masawe. Nashukuru kufahamu Kimaro.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mola kwa kweli kwa kufahamu wewe Jeni. Kwa kweli mrembo wewe ni mzuri, ni mrembo. Yaani umeumbika kweli kweli. Mungu aendelee kukutunza dada. Sasa kwa kweli nimesikia kidogo kwamba unafanya kazi za procurement serikalini. Hongera sana dada. Ni kazi nzuri kwa kweli.
Ewe ni Kimaro rafiki yangu uko spidi. Jamani, hata sija kuintroduce vizuri tayari ushaanza kujielezea mambo mengi mwenyewe. Yaani Kimaro una maneno. Haya basi tuachane na hayo. Lakini basi huyu ni rafiki yangu anaitwa Jeni. Na yeye pia kama alivyokuambia anafanya kazi ya procurement, ndio hivyo tena. Alafu pia Tulikutana kwenye nani, kwenye hizi SACCOS na nani na vikoba. Sasa unaweza ukaona sasa jinsi gani ambavyo naye anajituma. Kwa mkiungana nyinyi nakwambia, yani mtaenda spidi kweli kweli kwenye maendeleo, maana naye pia anajishughulisha masuala ya uwekezaji kama hivyo kwenye vikoba, SACCOS, na wewe pia ndio hivyo huko supermarket na nini. Mambo ya kitaradadi hapa mkichangamka basi mambo yenu yanaenda. Basi mimi nitakuwepo hapa, mzungumze zungumze kidogo basi mfahamiane. Alafu mimi nitakuwa nimekaa kimya kidogo niwasikilize tu mkifahamiana. Na baada ya hapo mtabadilishana namba, mazungumzo mengine mtaendelea wenyewe, si ndio? Kabla ya yote lakini rafiki yangu Aisha, hebu nijue kwanza Kimaro, kwani unajishughulisha na nini wewe?
Cha kwanza kabisa namiliki degree. Kwa kweli namshukuru Mola kwa kweli kwa kunipatia degree. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye maisha yangu mimi ambacho naweza kusema kwamba ninamiliki, cha kwanza kabisa ni degree. Nimemaliza chuo pamoja na rafiki yangu Aisha, tulisoma wote.
Wetin be this? Wetin be this?
Ni miaka 7 imepita nyuma, japokuwa sikupata ajira ya kuajiriwa huko serikalini, lakini basi nilibahatika kupata kazi kwenye supermarket moja inaitwa Masawe Supermarket. Ni supermarket kubwa hapa mjini, naamini hata wewe mwenyewe utakuwa unaijua.
Hawezi kuacha kuijua bwana rafiki yangu Jeni. Wewe Jeni, kwani uijue supermarket ya Masawe? Ndio naifahamu ndio Aisha, lakini Haya, mfanyakazi wa supermarket, unafanya kazi gani hapo kwenye hiyo supermarket? Wewe na Jeni, sasa unaguna jamani, kwani mtu akifanya kazi supermarket ndio unashtuka namna hiyo? Kwani hiyo sio kazi? Anafanya ndio kazi supermarket pale, ni mhasibu. Kama ni mhasibu,
Hapana rafiki yangu Aisha, mimi sio mhasibu bwana. Usiniingizie kazi ambayo inihusu. Mimi sio mhasibu. Asije kitu siku akaja pale akamuulizia mhasibu, akaonyesha watu wengine. Mimi sio mhasibu. Pale mimi ni wale watu wanaokaribisha watu kuingia ndani pale kwa ajili ya kununua bidhaa. Ndio tunaozunguka tunaangalia bidhaa ndani, watu wamechukua sahihi, tunatembea tembea mle kuna zile corridor katikati pale, tunaangalia watu wote wamechukua vitu kwa usahihi, alafu tunaenda kuhakikisha kwamba kama ni kusukuma mizigo yao tunawasukumia mpaka pale ambapo wanalipia na nini, tunahakikisha mambo yote pale katikati yanaenda sawa. Mimi kwa kweli sio mhasibu, sijaishika hata senti ya pale kwenye hiyo supermarket. Jamani, msiniingizie kazi zisizonihusu.
Hivi Aisha rafiki yangu unanichukuliaje lakini? Yaani kweli hivi yaani wewe huyo rafiki yako yaani kweli anafanya kazi kama vile mfanyakazi wa ndani. Yaani ndio unataka unikutanishe mimi na watu wa design hii? Afu Aisha, Aisha please naomba tuheshimiane. Yaani huyo kaka chiki anavyojielezea, yaani eti oh mimi ndo wale wanaopitisha vitu katikati, oh sijui nasukuma mizigo nasogeza, sijui ni nini nini. Yaani hebu acha kunikutanisha na watu wa ajabu ajabu bwana. Hebu tuheshimiane bwana. Mimi unikutanisha na watu wakubwa kwa kurugenzi. Unanikutanisha na watu gani hao? Hapana bwana, rafiki yangu Aisha, hapana, usirudie tena siku nyingine.
Kwani kazi si ni kitu chochote ambacho mtu anafanya kinamwingizia kipato? Yaani nyinyi mnataka mpaka mtu awe mkurugenzi kwenye kampuni fulani, awe sijui mmiliki wa hiyo supermarket, awe sijui mmiliki wa vitu gani, ndio mnaona ehe, huyu ndo mtu tayari wa kuweza kuwaoa. Hivi unajua mafanikio yanapatikana kwa juhudi kiasi gani na mapambano kiasi gani mpaka kufikia hapo. Hivi unadhani kama ningekuwa mmiliki kweli kabisa ndio mmiliki wa hiyo supermarket au mmiliki wa kampuni fulani, unadhani ningehangaika sana kupata mtu hivyo?
God have mercy upon us.
Watu wangekuwa wanajigonga kwangu na kujileta wenyewe tu, na hata nisingepata mtu sahihi. Yaani jamani, hebu tambueni kwamba maisha yanatafutwa wote kwa pamoja. Sio jambo la kwanza mpaka mtu eti umkute ni mkurugenzi tayari, sijui anaendesha ma V8 sijui ma Prado, eti ndio useme huyu ndiye mchumba sahihi.
Will you keep quiet?
Jamani, jifunzeni kutafuta mtu wa kuanza naye chini. Umenielewa? Lakini mpenzi wangu Jeni.
Yaani wewe rafiki yangu Kimaro ulivyokuwa kipunyuli, eti ushamuita na mpenzi wangu Jeni. Ameshakukubalia sasa kuwa mpenzi wake au? Kwani hebu utoe ujinga wako hapa bwana. Mimi nimekutetea hapa ni mhasibu, accountant. Au basi uonekane hata una kahadhi kidogo. Wewe ushaanza kujielezea elezea upunzi upunzi wako eti oh sijui unasukuma mizigo, oh sijui unawasaidia watu, sijui unapeleka pale sijui nini nini, sijui akikuta siku ni mhasibu akukose sijui vitu gani. Hayo mambo yanamhusu nini? Angejua baadaye huko mshazoeana. Ushaniaibisha tayari hapa na kunizalisha kwa mwenzangu. Wewe naye Aisha umeanzaje kuwa na marafiki wa hofu namna hii eh? Yaani unajua unatiaje aibu. Wewe kuna marafiki ambao hata hawaeleweki, hawajielewi, hawasomi, hawajitumi. Yaani wewe mtu mpaka saizi hujapata ajira na kipara chake hicho kilivyokuwa kimekomaa utazani ametokea kwenye volcano. Mwangalie kule mchongoko sawa kichwa chake nakwambia. Eh? Komwe limechongoko ndo tazani nani kona ya mwiko. Yaani mtu haeleweki mbele, haeleweki nyuma. Kama shati yenyewe kaikunja mikono, yaani mtu yuko rafu. Mi bwana, Aisha next time kwa kweli hapana. Hata kama una marafiki wa hivi, wewe nitambulishe tu anaitwa fulani bini fulani basi. Ishia hapo. Masuala ya kutaka kusijui tutengeneze mahusiano hapana kwa kweli. Next time usirudie tena bwana rafiki yangu Aisha. Mimi nakuomba kwa kweli. Jeni, kwa hili nimejuta hata mimi, nimejuta. Hapa yenyewe hapa nataka nimtimue, subiri. Aya, mlango ule wa kipunyuli mabwinyo, utoe kichwa chako huko nje, uondoke ukatafute mchumba wa saizi yako, sawa? Ukamtafute mwenzio huko anayefanya supermarket au kwenye maduka huko aliajiriwa kama wewe. Aya, toa kipepe mnyegezo, peleka kwa mtaani, sawa? Sitaki kuona tena kwangu na urafiki umekufa hapa hapa. Wala uniletea ushosti wako, ushosti maandazi unaniletea hapa. Oh, sijui nitafutie mchumba. Oh, sijui nini nini. Aya, katafuta wa saizi yako huko mtaani, toka.
God have mercy upon us.
Shoga yangu Jeni, naomba tu niwie radhi kwa kweli kilichotokea jana. Kwa kweli nikasema kwa sababu leo ni weekend, naomba tu kwa kweli nije tu nikuombe radhi, nikuombe tu radhi tuelewane, maana usio kaona uona kuintroduce kwa watu wa hovyo alafu ukanichukia bure. Hapana, kwa kweli mimi nilikuwa tu na nia njema na nilikuwa sijui kwamba anafanya kazi gani kwa ile supermarket. Kwa hiyo naomba tu niwe radhi kwa kweli. Ningekuwa najua kwa kweli hapana, hata nisingeweza kuintroduce kwako. Ningeweza tu hata kumwambia bwana yeye aendelee tu kutafuta mwenyewe mchumba wake huko anavyojua yeye mwenyewe. Naomba tu unisamee rafiki yangu. Na usijali bwana rafiki yangu Aisha, mbona unakuwa mwoga mwoga hivyo wewe? Au ni mambo ya kawaida tu ya kuteleza, hata mwenyewe ulikuwa hujui. Sasa kwani mtu kutokujua si kawaida? Haya mambo yashapita bwana, tuachane na hayo. Tuzungumze mambo mengine. Mimi niko na mchongo mwingine nataka nikupe hapa, masuala ya nani? Ya madili madili. Uweze ukamtafuta mtu mwenye supermarket moja kubwa kama huyo Masawe huyo. Tukipata Masawe mwenyewe mmiliki wa hiyo supermarket atusaidie kufanya delivery ya mizigo pale kwenye kampuni yetu. Maana unajua hizi kampuni za kiserikali zinatamani sana kupata watu fulani hivi wakubwa ambao kweli kabisa wanaweza wakawa na bidhaa za kueleweka na za kutosha bila kukwama, waweze kufanya delivery za mizigo pale. Kwa sasa nilikuwa na mwazo huyo Masawe huyo. Huyo Masawe tuweze kukutana naye kweli tukatengeneza appointment. Rafiki yangu Jeni, mbona inawezekana hiyo? Mbona kitu chepesi? Ni wewe tu kufunga safari kwenda kwenye supermarket yao makao makuu, kwenda kuzungumza nao, kuambia ukutane na nani na bosi wao, uende ofisini ukutane naye. Ni jambo jepesi tu. Mbona hilo linawezekana bwana. Mbona jambo wewe bwana, wewe ni procurement officer kabisa. Nenda wewe mwenyewe. Afu kweli umenikumbusha kweli kabisa. Hebu ngoja kwanza nifunge safari, kesho ni Jumatatu. Ngoja kabisa asubuhi nianzie pale pale Masawe pale niulizie kama naweza kumpata Masawe mwenyewe niongee naye, afu tuingie mkataba aanze kufanya supply ya nani ya bidhaa kwenye kampuni yetu. Na mimi tutafanya vizuri sana. Habari yako dada? Salama tu, karibu. Asante dadangu, mna supermarket nzuri sana kwa kweli, hongereni. Asante sana dada, tunashukuru sana kwa kweli. Nikuhudumie nini? Mimi kwa majina naitwa Jeni Elikambi, natokea kwenye makampuni ya kiserikali, ni mfanyakazi wa procurement. Sasa nilikuwa nataka kupata kikao au appointment na bosi wenu Masawe, mmiliki wa hizi Masawe Supermarket. Tunataka tufanyie delivery za mizigo kwenye makampuni yetu kwa sababu tunapata tabu sana kupata watu ambao wanakuwa sahihi na watu ambao wana mitaji ambayo inaeleweka. Sasa tukafikiria kwamba huyu mtu anaweza akatufanyia delivery ya bidhaa zile ambazo tunazihitaji zote, tena bila kukwama wala kuanguka au kuingia katika deficit. Sasa tunatamani sana kukutana naye. Nilikuwa natamani leo nionane naye. Sijui ninaweza kumpata. Ndio dada, unaweza kumpata. Sasa nipe kama dakika 5 hivi niingie ofisini kwake kwanza nimwangalie kwamba amebanwa na kiasi gani ili nikupeleke uonane naye.
Mona Lisa, karibu ofisini kwangu, una shida gani?
Bosi, samahani, kuna mtu amekuja hapa anakuulizia, anatamani kuonana na mmiliki wa supermarket, maana anasema anataka delivery kubwa ambayo itakuwa inafanyika kwenye makampuni yao ya kiserikali. Yeye anaitwa Jenny. Sasa amesema anatamani sana kuonana na wewe. Si utakuwa na muda nimuingize ofisini kwako?
Sawa tu, mwambie aje aingie, wala hata haina shida.
Dada Jenny, tunaweza tukaenda tukamuona, maana amekubali kwamba ana muda, unaweza kuongea naye. He, wewe sio Kimaro eneo kutoka kina Aisha.
Wetin be this?
Ndo huyo huyo Kimaro ambao ulimkuta kwa kina Aisha.
Wetin be this?
Karibu sana kwenye supermarket yetu.
Wakipunyuli mfuka bakuli lako hilo, supermarket yetu ya nyokwe. Mwangalie kule sura yake. Unaweza kumiliki supermarket mpaka useme yetu. Yetu nini? Sema supermarket iliyoajiriwa. Wewe ni mwajiriwa hapa, ni mfanyakazi. Kwanza nakushangaa huko huko ofisini. Unatafuta nini huko? Wewe ulitakiwa uwe kule mbele, sasa hivi unanihudumia mimi kunipeleka kwa bosi wako. Sasa hizi haya nipeleke kwa bosi wako basi Masawe nionane naye. Bosi samahani, huyu ndo yule dada ambaye nilikuwa nakwambia anaitwa Jenny ambaye anatoka kwenye makampuni ya kiserikali. Ni procurement officer. Amesema yeye ana shida, anataka tufanye mchakato wa kuweza kumsupplyia mizigo. Sasa sijui wewe unasemaje? He, we dada we, mbona unamuita bosi? We, Kimaro amekuwa bosi?
Kumekucha, kumekucha.
Ndio dada, huyu ndiye bosi wetu na huyu ndiye mmiliki wa hizi supermarket na huyu ndiye Masawe mwenyewe. Anaitwa Kimaro Kimambo Masawe. Masawe ndio ameita tu jina nani hizi supermarket. Kwa hiyo yeye ndio mmiliki.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yaani ndio nimekuleta kwa mmiliki, ndiye bosi wetu huyu.
Sasa unashangaa nini we kipwidu na mdomo wako kama chuchungi? Saa zote hapa nakuangalia tunavyoendelea kupayuka payuka tu. Mimi nilikuwa natafuta mtu kwa kupitia umasikini nipate mtu sahihi ambaye nitapata mchumba ambaye anafaa. Wewe unadhani mimi ni mjinga nije nikwambie kwamba namiliki hizi supermarket zote, nimwambie na yule Aisha wenu kwamba eti oh mimi eti namiliki hizi supermarket? Unadhani kwamba ingekuwa ni kazi ndogo kupata mchumba? Yaani ingekuwa ni dakika 5 nyingi tayari kila mtu ananikubali. Nilitumia umasikini na kuonyesha mimi ni mfanyakazi wa kawaida ili nipate mtu sahihi. Muangalie kule na komwe lake sasa. Ulizani kwamba mimi ni mtu tu wa hovyo hovyo, eh?
Ulitegemea ukija hapa utanikuta labda maybe sijielewi hivi ndo nasukuma mizigo kweli. Haya, angalia sasa nasukuma mzigo wote wa supermarket nzima sasa. Haya, nini sasa kinachokuudhi? Eh? Nini kinachokushangaza sasa? Unashangaa shangaa nini? Eh? Haya, toa komwe lako hapa. Nitakuja kufanya mkataba mimi mwenyewe ofisini kwenu na watu wanaojielewa.
Wetin be this? Wetin be this?
Sifanye mkataba na wewe kipunyuli. Mwangalie kule mwalikigego mwenye nyota ya umalaya na ufirauni. Haya, toa komwe lako na kipepe mnyegezo chako rudisha ofisini.
I'm very stupid. I'm very foolish.
God have mercy upon.